Hii ambayo uko unasikiliza ni Baraka1 TV, ikiwa ni saa 12 saa za Afrika ya Kati, ikiwa saa 1 majira ya Afrika Mashariki, tarehe 12 za mwezi wa 11 2025, na mimi ni Rajabu Akili Kabonga. Ili kuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok. Like na follow page zetu na hivyo utakuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila wakati. Kwanza ni muhtasari wenyewe wa habari za moto. Kivu ya Kusini, wazalendo wampiga M23 eneo la Kamisimbi na kuchukua silaha nzito nzito. Uvira, askari wengi wa RDF kutoka Rwanda wakamatwa Burundi walipojaribu kuingia Uvira kwenda kusaidiana na M23 Twirwaneho, huku FDLR wakataa kujiondoa wakitaka mazungumzo ya moja kwa moja na serikali ya Kigali. Uvira, mchezo wa M23 ni kuleta ubaguzi katika wazalendo, azungumza Observance Abubakari, kiongozi wa jeshi la Jenerali Abdul. Na mkumbuke operation Saidia Mzalendo bado iko inaendelea. Kama hujaungana na operesheni hii, tafadhali tumia namba ambazo unaziona kwa skrini yako ili uweze kuwasiliana moja kwa moja na Baraka1 TV. Pia usikose kutembelea Mwangaza TV ambako utakutana na matukio mengi ambayo yako unazidi kurindima DRC. Na moja kwa moja tuanzane na taarifa hizi kutoka jimboni Kivu ya Kusini. Mapigano makali yaliyofanyika maeneo ya Kamisimbi ambako M23 walivamia Kamisimbi inayodhibitiwa na wazalendo chini ya uongozi wake General Mapenzi. Wazalendo walifanikiwa kumkunguta M23 na kumuondoa hayo maeneo huku wakinyang'anya silaha nyingi kutoka kwa adui.
Kwa leo Kamisimbi, hii njo bifaa ambayo tulinyang'anya M23.
Mi mwenyewe nasimama hapa ni komanda Mapenzi mwenye iko hapa mgrupema ya Kamisimbi kwenye kulikuwa frotema leo na adui alikuya tushambulia, lakini tulipambana na tukafaulu kumjengua na karudia kwenye alitokea. Asante na tunashukuru kwa peple bali wote balitusaidia kwa maombi, kwa mchango, balitusaidia kwa info. Mungu aendelee kuwachunga na kuwalinda. Ni komanda Mapenzi mgrupema ya Kamisimbi, Kimpwiji, Toyota mpaka Nyantende hadi Bukavu. Na waza adui hamiliki Bukavu, shinjo tunaendelea kufanya dorea yoyote mwingine ya Bukavu kama vile vile. Asante.
Mimi Tetua komanda wa kupanga vita operation. Hivi vitu vyose niko naona hapa tunaibeba M23 leo leo.
Huyu mnaona hapa ndio komanda kompanyi. Hivi yote mnaona hapa ni vifaa M23 ilikia tupiga navyo shi wazalendo Kamisimbi. Hivyo tunavinyang'anya juu habana nguvu na tutaendelea kubanyang'anya tu. Asante.
Mimi naona nasimama hapa Komanda Peme, tukipambana na M23 hapa kuwanyang'anya hii masilaha.
Mie ni commandant section, tulibanyang'anya hivi vitu sababu walikuwa wanatujaribia sana.
Mi na mie ndiko commandant section, hivi munaona hapa ni faru tunadanganya M23.
Mimi naona hapa ni jede wa mvuma hapa. Hii vyombo tunakamata hapa ni vyombo ya M23 walikuwa tuvamia, na mapambano yalikuwa makali mpaka wakaacha vyombo. Mungu awabariki wote ambao walitusaidia. Sawa.
Okay, wewe unamaliza.
Hamjambo tena wandugu, sisi ni wananchi ambao tunaendelea kupambania nchi. M23 ilijaribu kufika maeneo yetu hapa, lakini tulijitahidi kwa kutetea nchi, tukawanyang'anya vifaa hivi ambao mnaendelea kuona hapa, na asante na tunashukuru kwa wandugu ambao wanaendelea kutufuata.
Commandant section Sego Hii ni vyombo tulipiga ule mjinga alikia kutujaribia, na kupitia maombi yenye watumishi wa Mungu wako natuombea, antukweko natusaidia sana, na tunashukuru na maombi izidi.
Mimi jeshi wa premiere section mwe avenue yetu ya Kamisimbi, vyombo hivi tulikakinyang'anya M23 mwa hii section, mwa hii entourage yetu ya Kamisimbi. Merci.
Mimi ni mzalendo na mimi nashukuru Mungu kuona si adui alikia tujaribia na tunataidi yetu nguvu yetu tunapiganisha basi moja ni nguvu na umoja wetu tunaonekana kwa leo na tunaendelea kutia tena umoja mwanzo mpaka mwisho.
Ninasema Mungu asifiwe kuona aba bwana watakuwa na kia wanatujaribia na watarudia tu, tawapiga huku kwetu na kesho wanarudia beba watabakia.
Naitwa kwa jina la Soda Mzalendo. Naangalia vitu M23 tujaribia hapa mjini Kamisimbi, lakini tunaweza kumwachisha vifaa hivi na Mungu aendelee kutusaidia.
Sisi ni wananchi wa Kongomani. Asubuhi tulilamuka na mapambano M23 tumemtwala hii bitu, na asante kwa ndugu wote wanaendelea kutufata.
Naitwa kwa jina langu ni Pemu, mimi ni komanda Sego. Vyombo hivi mnaona hapa tulivinyang'anya M23 kwa siku ya leo kwa vita ambao alikuwa tupiganisha nayo. Asante.
Sisi ni wazalendo, sie ndio tunaitwa wazalendo. Usiku ya leo kabisa ni mapambano kwa mapambano, ndio vyombo tunawabeba ku siku ya leo hii. Merci.
Ni wanajeshi wa hapa Kongo, tulipata kunyang'anya M23 silaha asubuhi, walikia kutujaribia, na leo hizi silaha tunawanyang'anya na ndizo zitawatosha.
Kwa upande wa Kivu ya Kaskazini, waliojiunga ama waliokamatwa kwa kinguvu na magaidi wa M23 washuhudia mengi na madhara waliokutana nayo katika vikundi vya magaidi wa M23 kama wanavyosimulia hawa mbele ya wazalendo.
Soyez le bienvenu.
Merci.
Wewe ni nani na unatoka wapi?
Mimi ni polisi OPJ Kataraka Ngania Musome. Mimi natoka Nyabiondo, nilikuwa capturé mu M23, balinikamataka Bukavu na bakanibeba mpaka Rumangabo. Sasa balinifikisha Rumangabo, wakatuambia tutafanya formation ya 45 jours, recyclage ya 45 jours. Tunafika 45 jours inageuka miezi 9 ye tunaenda fanya kule, na kisha njo vile balikuwa batu ya kusema bongo tu maake mutu bauaji kabisa, bana hata kusikilia mkongomani hata huruma, ni juu ni Barwande bakuenea batusi kabisa, biko na esprit zabo, ukikuwa tu mkongomani hapana. Na walikuwa na ubaguzi kusikia kama mtu alitoka mu FARDC wala mupolisi, maake hauna amani hata. Banatuita bakata nyama. Ilikuwa maake walitutendea vitendo moya ya ajabu ya mubaya sana, baka kuko wenzetu waliuawa mule mumafaso zimoya zenye haziko za kimutu, abasikilie mutu huruma, balikuwa natuita maadui, sisi ni maadui. Tukajiuliza balitukamata se batenda tubeba mu recyclage, tunageuka maadui namna gani? Na shi tukona kumbe hatuwezi tumika na aba watu juu batatuua tu. Kule ilikuwa tu prison, prison njo tulikuwa ndani me mwisho akose population ilikuwa pale kando kando, ilikuwa naona gisi biko na tumaltraite, tukienda kumai kutubeba kumakuni, mtu anaweza enda anasikia hata petit besoin grand besoin, anasema oh, munisaidie hata niende, anajiambia batamupika pale mbele ya batu anakufa. Malalamiko ya batu ya population nayo ikose kafikia kwenye kiongozi wao eko, bakaona tu batu distraire ase tunapasi oh, mafungo zineisha, munamaliza sasa masomo oh, munakuwa basoda, bakatuvalisha tenue hapo kutudistraire tu. Sasa tunakuwa déployé sasa, njo tunaona matendo yao. Sisi abakutuconsidérer, ukiwa hata colonel, ukiwa hata na grade fulani, abayua hata kama uko mutu maake bakakamata sasa, balipana masilaha ku batu yabo tu, Hata kuwa ana grade ni mtoto mdogo, iko na surveiller ule, hata ni colonel. Unaenda hata hatua mbili ya wese ujifanyia hata kitu fulani, iko na we, iko SD, iko na kusurveiller, iko na renseignement, anakufuatililia kusudi ayue ye utafanya. Na njo vile tunaona tutatokaka huku namna gani bana considérer sa balisha tuambia tuko maadui, hakuna gisi tutafanya. Njo ikakuwa mwayo yote tukajiuliza, Mungu we peke ututendee maajabu kusudi tuponyoke hapa, na vile njo tulibaponyoka. Mais haikukuwa facile juu balitusurveiller sana. Hata usikie wao batakuya gomboa inchi, hapana, bale biko na intérêt yabo tu fulani, abakuya hata juu ya kugomboa inchi, banakuya uwa njo bakongole. Njo maana mimi ninaweza ambia wenzetu bebangali, ninashukuru Mungu kuona gisi nilitoka kule vile ninafika ku APCLS kwa Général
Boika Kambuzi.
Boika Kambuzi. Mungu amubariki sana kwa upendo gisi tunaona anatupokea maake hapa hivi. Tunashukuru Mungu na amuzidishie nguvu. Ana gouvernement tunaiambia imuongezee kabisa bifaa yote, agomboe Nyabiondo, agomboe hata Kasopo, agomboe Kibati, agomboe Masisi yote, atoshe bakongomani bote be banasumbuka kule juu bale be banaitwa se basoda ya M23 bakongomani abaconsidérer hata kitu, batabaua njo tunaona. Atuka Mungu amubariki hapa hivi tuko à l'aise tu, kusinzia tunasinzia, amani tunakuwa nayo déjà, na benzetu bote watafuata hii, ikiwa hata ule M23 aanze hiyo kama mwisho ni kumupika tu, tunaenda tena kwetulirudiaka mais nguvu zitakuya na watatoka. Asante sana, tunashukuru.
Ni nani tena kwa jina?
Kwa jina naitwa Kataraka Ngania Musome, niko OPJ Sud Kivu, njo nilitoka mu PNC PD, njo nilikuwa mule, nilikuwa secrétaire wa département ya renseignement généraux ya Sud Kivu na niko OPJ.
Okay, karibu kwako na Mungu akubariki. Jisikie huru, umekutana na ndugu yako ba Kongole ba APCLS.
Ndio, asante sana, nashukuru na Mungu awazidishie zaidi.
Okay, wewe ni nani na unatoka wapi?
Mie kwa majina naitwa Luhweka Mwana Buterike, mi natoka ku ngamu ya M23.
Na baada ya taarifa hizo kutoka huko jimboni Kivu ya Kusini na Kivu ya Kaskazini, ndani ya jiji la Uvira ambako askari wengi wa RDF wakamatwa Uvira walipojaribu kuvuka mpaka kwenda kusaidiana na wenzao, huku FDLR wakikataa kuondoka, wataka mazungumzo ya moja kwa moja na serikali ya Kigali. Watu wanaosadikika kuwa ni wanajeshi wa Rwanda RDF waliopitia kutoka Rwanda, Uganda, Tanzania, Burundi kujaribu kuja kuingia jimboni Kivu ya Kusini, tarafani Uvira pamoja na Fizi, Mwenga, huko nyanja za juu na za chini za milima ili waweze kusaidiana na magaidi wa M23 Twirwaneho Red Tabara wameangukia kwenye nyavu za vyombo vya ulinzi na usalama vya Burundi, huku walikuwa wanakuja kuwapokea na wao pia wakiangukia kwenye kamba mbili za wazalendo pamoja na FARDC. Watu hao wenye asili ya Rwanda walijifanya kuwa ni wenye kutokea maeneo ya wakijiita kuwa ni Wanyamulenge waliokimbia vita huko milima ya juu, sasa wameanza kurudia majumbani kwao. Waliweza kuwekewa wasiwasi na vyombo vya ulinzi na usalama na hivyo kuweza kuwaweka nguvuni. Wanasubiriwa kufikishwa mahakamani na baadaye waweze kufikishwa kwenye vyombo vya sheria vya kijeshi. Wataweza kupelekwa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika jiji la Kinshasa ambako kunahusika na vitengo vya kuwafungulia mashtaka wote walioingia katika masuala ya kujaribu kuyumbisha usalama nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hayo yakiendelea, upande wa FDLR wamekataa kujiondoa katika maeneo wanayodhibiti, huku wakitaka mazungumzo ya moja kwa moja na serikali ya Kigali na pia wakilaumu umoja wa UNHCR inayohusika na wakimbizi kucheza mchezo na Rwanda kwa kuwarudisha watu Rwanda kwa kinguvu, huku pia wakiwakamata Wakongomani kuwalazimisha kuwaondoa katika maeneo yao ili maeneo hayo yaweze kukaliwa na Watusi kutoka nchini Rwanda. Huku nasikiza matangazo yetu kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ndani ya jiji la Baraka. Hii ni Baraka1 TV. Pia unatusikiliza kutoka Australia, kutoka Canada, USA, Central pamoja na East Africa na wale wote ambao kwa maeneo ya Afrika ya Kusini. Jidi Kizenga Tembele, King Sele, the only one king from USA, Kizabe Ayeba, Mashaka Ayamba, Dedone Butoto, Biondo Kilamba Mawe, mzee wa state ya Maine, Kisi Kandeke, Asimwe Baguma Samuel from Czech Republic, wakiwa wanasikiliza Baraka1 TV. Na baada ya taarifa hizo tubaki tu ndani ya jiji la Uvira. Mchezo wa M23 ni kuleta ubaguzi ndani ya wazalendo. Amezungumza Obserance Abubakari anayefanya kazi ndani ya kikosi cha General Abdul. Katika mazungumzo na mwandishi wa habari wa Baraka1 Media, ikiwa Baraka1 TV pamoja na Mwangaza TV, Roger Seko Rafael, Bwana Obserance Abubakari aliweza kufanua vita inayozidi kuendelea mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ikiwa zaidi kisiasa, huku ikichochewa na nchi zaidi ya 5 kutoka ukanda wa Afrika ya Kati pamoja na Afrika ya Mashariki na hata nchi za Umoja wa Ulaya ikishirikiana pia na baadhi ya nchi za Uarabuni. Bwana Abubakari ametaja pia uwepo wa ubaguzi kati ya wazalendo unaowekwa na M23 ni moja kati ya njia inayotumika ili kuweza kuwatenganisha, lakini wanachotakiwa ni kuwa na umoja, ushirikiano na muungano ili kuweza kushinda vita hii. Mengi na zaidi, sikiliza interview kutoka kwa
96.
Ndiyo.
Kwa sababu tukiangalia hii ambayo tunapigana leo M23, watu wengi huwa wanaiona kuwa ni ngeni, lakini M23 tumeanza pambana nayo depuis 1996.
Ndiyo. Ilikuwa kwa jina gani wakati?
Ile wakati ilikuwa inaitwa CNDP ya Laurent Nkunda na Bosco Ntaganda.
Ndiyo.
Ilifika année 2004 wakati Jules Mutebutsi anapigana Felix Mbuza Mabe muvile ya Bukavu. Kwa kweli Mbuza Mabe alikuwa ni shujaa, alimupiga kipigo kikali. Nani Jules Mutebutsi akatafuta direction ya kukuya avamie Uvira wakati alishindwa na nguvu. Sasa alipofika mobonde la Ruzizi, Lubarika, Luvungi, alipigwa na General Abdul Matata Panda mpaka kumuingiza mpaka Bugarama ndani, kwa sababu unajua ndugu yangu, bila siasa wazalendo nguvu wanazo, kwa sababu General Abdul Matata Panda yeye mwenyewe amewahi kumpiga Jules Mutebutsi na kumuingiza mpaka Bugarama ndani année 2000 2004.
Ndiyo.
Sasa ndugu yangu, unajua leo sasa ikiwa sisi tunashindwa na kugomboa maeneo ni kwa sababu ya kitu ambacho enemy iko natafuta kuweka baina ya wazalendo, na hicho kitu ni kuweka ubaguzi.
Kitu gani?
Nafikiri hapo awali umesikia declaration baadhi ya wajemedari wasiojua wanaosema no, Mheshimiwa William Yakutumba arudie Fizi. Unasikia wengine wanasema hapa sio kwao, wanatafuta kuingiza vitu kama vile tribalism.
Ndiyo.
Lakini ile yote tuligundua kama hii ni jeu d'ennemi, kwa sababu tulienda fanya utafiti na tukajua kwamba kuna baadhi hata ya wazalendo ambao wanaongea upande wa maadui na wanashindwa kuelewa kama baada ya vita ni sheria kufanya kazi.
Ndiyo.
Ndio hivyo bwana mtangazaji, kwa kifupi.
Ndiyo. Kwa leo unafanya kazi humu territoire ya Uvira, unasaidiana na kiongozi Abdul. Je, kwa upande wako situation kwanza ya jinsi mnavyoikaa huko ku front inaendeleaje?
Kwa kweli upande wa ligne de front, wazalendo wako imara. Kwa sababu gani? Tukiangalia upande wa Haut Plateau, kiongozi wetu General Ngoma Nzito Kakobanya wanafanya kazi, kwa sababu muda wowote ule masaa 24 adui anapigwa. Isipokuwa hapa ku niveau ya Uvira njo mimi niko natoa husia kila mara kuwaonyesha majemedari wawe kitu kimoja.
Ndiyo.
Unaona leo ukiangalia hapa Uvira kumetoka uzushi, na kinachotoa uzushi zaidi ni hii pesa ambayo inatoka juu ya karibira rasio kidogo kidogo ya kusaidia wazalendo.
Ndio.
Sasa hapa kumetoka chachu kubwa sana ambayo inasababisha hata wazalendo leo wanagongana, ambayo inaleta hata mvutano na wengine kupigana na wengine kufungana. Kwa sababu gani? Leo Uvira wanaonyesha kama wewe ni mzalendo, lakini wewe sio mzaliwa wa Uvira, wewe hauna haki.
Unaweza kutembelea Mwangaza TV, ndiko utakutana na hizi interview zote ambazo tumefanya na Obserance Abubakari. Yana mengi sana ya vita jinsi kunaendelea. Kwa hiyo tembelea Mwangaza TV na utakutanana na kile ambacho unastahili kukipata. Tembea, gusa kwenye description hapo, utakutanana na link itakupeleka moja kwa moja kwenda kutizama kazi hii ambayo imefanyika. Ni kazi kubwa, na huu ndio mwisho wa matangazo yetu wa asubuhi hii ya leo. Mengine tukutane majira ya saa 6, saa 9 pamoja na saa 12. Bye bye.